Mtazamaji wa Bongo5 TV, kufuatia msiba wa ndugu yetu Pancho Latino, kama tulivyokuambia awali kwamba Bongo5 bado tupo hapa kijijini kwao Msingisi, na tumepata bahati ya kutembelea shule ambayo marehemu Pancho Latino alisoma hapa kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Na katika kupita hapa tumekutana na mwalimu, atakwenda kujitambulisha. Yeye alikuwa ni mwalimu wake wa darasa la kwanza mpaka la saba. Atajitambulisha hapa na tuweze kuongea naye mawili matatu. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Charles Donald Muhini. Pancho nilimpokea akiwa darasa la kwanza mwaka 1996 na nilikuwa naye, alikuwa kijana mtiifu. Alikuwa kwa kweli anapenda masomo na alihitimu masomo yake mwaka 2002.
Okay.
Nikiwa mwalimu wa shule hii ya msingi Msingisi.
Yes. Wewe ulikuwa ni mwalimu wa masomo yapi?
Mimi nilikuwa ni mwalimu wa hisabati, science, English na Kiswahili. Nilifundisha masomo matatu.
Yes. Katika kumbukumbu zako Pancho, ni masomo yapi alikuwa anayamudu zaidi darasani?
Ni kweli alikuwa na mudu masomo hisabati, hata English nayo alikuwa anajitahidi.
Yes. Alikuwa ni mwanafunzi gani kwa kutokana na uzoefu wako?
Kwa kweli mimi namchukulia Pancho kwa sababu alikuwa kijana ambaye anapenda kuchanganyika na wenzake. Alafu kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kasisi, amezoea makundi, maana yake hata kwenye kwaya kwaya nilikuwa nikimuona akishiriki kwenye uimbaji. Ndio.
Yes. Mbali na darasani kuna vipindi vile kama vya michezo na kuna matukio yale kama ya hizi mambo ya bendi haya siku za Jumatano. Yeye Pancho alikuwa anajihusisha na nini kati ya hizi sehemu zote tatu?
Mbali ya nani, kwa kweli masuala ya bendi, mipira, alikuwa akishiriki kwenye michezo. Hata riadha. Ndio.
Okay. Na matokeo sasa yakatoka na hili umeona limetokea hili juzi kati hapo kwamba amefariki. Hii taarifa kama wewe mwalimu pengine umepokea kwa lini? Kwanza umepata baada ya kusikia hiyo taarifa, umepata lini na leo umefika hapa kijijini?
Mimi taarifa nimeipata jana kwa sababu kwa sasa hivi ni afisa elimu kata ya Nongwe ambayo iko wilaya ya Gairo. Sasa nilipo kwenye kutembelea shule zangu huko, kuna shule moja inaitwa Lukinga, iko polini sana, iko milimani. Ndipo nikapata ujumbe kwamba kijana wetu amefariki.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Modest Christian, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msingisi. Tumepokea taarifa hizi toka juzi kupitia mitandao ya kijamii kwamba ndugu yetu Pacho amefariki dunia kupitia ajali ya maji. Ni kweli baada ya kupokea taarifa hizo tulipata mshtuko mkubwa, kwa sababu taarifa zake mimi binafsi nilianza kuzipata muda mrefu tu baada ya kuanza kufundisha katika shule hii. Inasemekana amesoma hapa, amemaliza hapa 2002, na bahati nzuri ndio hivyo, kutokana na kipaji chake amefanikiwa kama hivyo mnavyosikia kwa shughuli alizokuwa anazifanya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni washauri vijana ambao wanamfahamu kwa sababu wamekuwa naye, wakifuata nyendo zake sio mbaya.